Profesa Jay ameanza kampeni na hii ni amefika jimboni kwake Mikumi kwenye kata ya Mikumi na kata ya Ruaha, na hii yote ameenda kufungua ama kuzindua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa katika kata hizo, kwa maana ya kata ya Mikumi na kata ya Ruaha. So ameandika hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba leo tumezindua kampeni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa kata ya Mikumi na kata ya Ruaha. Leo moto umeungua na maji yameloana mpaka kieleweke. So ndo hivyo, comment zimekuwa nyingi kwelikweli. Huyu anasema jamaa ana star kali sana. Huyu anasema sijui kwa nini nilikuwa nadhani utaibuka kiroho zaidi na si siasa. Anyway, it is a free world. Ishi kusudi lako bro. MC Gara B amezungumza hapa. Yeye alidhani kwamba Profesa Jay angerudi kiroho zaidi ama angekuwa mchungaji na vitu kama hivyo, ili ashuhudie, watu washuhudie yale Mungu ambayo amemtendea kupitia yeye, si ndio bwana? Okay, so watu wamejibu, comment ya Gara B ina replies nyingi kweli kweli. Kwa mfano anasema yani, anasema kwa kweli ila Mungu ndiyo ajuae. Anasema MC Gara B, siasa ni ushetani, please let me know. Okay, huyu anasema awe mchungaji. Huyu anasema nadhani hata wewe unapaswa kuwa kiroho kwa kujifunza kupitia yeye, sio mpaka uugue. Afu kumbuka wewe ni mseminari. Okay, anasema MC Gara B, hata upande wa siasa unaweza kumtumikia Mungu. So ndio hivyo, wengi pia wamekuja kumjibu MC Gara B hapa. Huyu anasema nadhani hata wewe unapaswa, okay, sawa. Huyu anasema Mungu ni mkubwa na atatenda kwa viwango vya juu zaidi. Huyu anasema cause tu mwamba ni mwamba tena imara. Okay, huyu anasema hongera sana Prof, kama sio figisu zao angekosa vijiji vyote. Huyu anasema the real meaning of commander. Huyu anasema usipopita mwakani basi lazima watakuwa wameiba kura Prof Jize. Okay, amezungumza hivyo. Huyu anasema hongera sana Jay. Huyu anasema nitatoka Tunduma kuja kukupigia kura ya ubunge huko Mikumi, tuombeane heri, si ndio? Yeye amezungumza hivyo. Anasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, hongera sana bro. Anasema Mungu akupe wepesi, lakini sisi mashabiki zako tungependa upumzike kidogo. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anadhani labda kama anahisi hajarecover hivi, si ndio? Huyu anasema inategemea wewe kupumzika, unaitafsiri vipi shabiki mvivu? Kwangu mimi kupumzika duniani ni kufa, wewe je? Okay, sawa. Huyu anasema da, aisee kweli wananchi wako wanakuamini sana bro. Huyu anasema kila la heri kaka, Allah akusimamie. So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amekuja kuzungumza cha kwake, au sio bwana? So wewe mtazamo wako ni upi? Profesa Jay amerudi kwenye siasa na ameanza katika kata hizi hapa, kata ya Mikumi na kata ya Ruaha, na hii akiendelea kusisitiza ama wamefungua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.